TV. Sisi ni sisi.
Mtu mwenye akili timamu na utu anapomwona mwanadamu mwingine ana shida inayomsumbua sana, lazima achukue hatua ya kumsaidia katika hali na mali. Hicho ndicho kitu alichofanya Cheetah 24 kutoka Marekani. Miaka kadhaa iliyopita, wakati bado yupo kambini Nyarugusu, Cheetah 24 alijiwekea ahadi na nadhiri kwamba siku akipata kipato kizuri, basi lazima atawasaidia watu wenye mahitaji maalum nusu ya kile kitu atakachokipata kwenye mihangaiko yake. Wakati ulipowadia, alitukusanya vijana wenye ndoto kama za kwake na kutuagiza tuweze kuwakilisha msaada ama kile kitu alichokipata kwenye mihangaiko yake kwa watu ambao ilikuwa tageti yake. Cheetah 24, Rick Touch, Moz Public TV tumeshirikiana kuhakikisha wewe kijana mwenye moyo safi wa kuvutiwa na siku moja kufanya jambo la maana kama hili alilofanya Cheetah 24. Kamera imeshikiliwa na director Boaz. Mimi ni mtu na nusu.
Yes, mtazamaji, kama unavyoweza kutuona sasa hivi kutokana na ile agizo la Cheetah 24 kwamba kuna watu ambao anatakiwa kuwapa donation. Leo tumefika kwa kina Samson Lomenge kwa ajili ya kuweza kuhakikisha lile tukio ambalo kijana ameweza kuliahidi kwa muda mrefu tuweze kulifanya. Odi odi. Leo kidogo Samson. Vipi mzee?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Sasa sisi tumetumwa, sisi ni team, mimi naitwa Fadhil Kmax, ni mtangazaji. Tumetumwa na Cheetah 24, anatokea Marekani, amesema tuje tukupe hii bahasha ya kwako ambayo humo ndani kuna kitu ambacho ameweka, utafungua utaangalia baadaye. Sisi kwa niaba ya kwake tumeona tuweze kukuletea hiyo hapo. Mpe bahasha yake. Okay, una lipi la kumwambia huyo ambaye amekupa hii bahasha?
Nashukuru sana.
Okay. Nini ambacho labda unaweza ukamwambia kwa ajili ya kuna ile mtu anasema bwana, angefanya hivi na hivi, kuna vitu ambavyo unavihitaji wewe. Kuna yale mahitaji mengine ambayo unayahitaji, ungeweza kusema kama kuna uwezo basi akufanyizie.
Kama kuko ngine uwezo anifanyizie kuzidia hapa.
Okay.
Kwa hiyo niko na ingine mahitaji ya kuzidia hii.
Mahitaji gani?
Ya kuishi na mwanamke.
Ako unataka kuoa, si ndio?
Napata kuoa.
Ako unamwambia akusaidie kuoa.
Anisaidie kuoa.
Upate mke.
Nipate mke mzuri.
Lakini utaweza kuishi na mke?
Ndio nitaweza.
Serious?
Serious.
Okay, basi hapa kuna watu wengi wanakutazama kupitia Moz Public TV. Waambie jambo lolote kuhusiana na hivyo unavyotaka, kwamba jamani, mimi ni hivi na hivi nahitaji, basi kama kuna uwezekano, kama kuna mtu anaweza kujitolea, basi anisaidie nipate mke.
Kama kuku mwingine wenyewe anaweza itika kunisaidia, anisaidie kwa jua nahangaika sana. Vile.
Okay, sawa. Asante sana. Tutakuja tukuone siku nyingine ambayo Mungu ataweza kutubariki, si ndio? Okay, asante sana.
Sawa.
Guys, tunaweza kuondoka eh?
Vizuri sana.
Sawa.
Mama, si tunaondoka. Kijana huyu hapa tumemwacha. Kitu ambacho kipo humo mtakiangalia wenyewe. Guys, hivi ndio tunaondoka, tunaenda sehemu nyingine ambapo tumetumwa tuweze kufanya hili jambo. Hapa ni Moz Public TV, mimi ni mtu na nusu, timu nzima. Niko na Neva, lakini pia niko na Rick Touch, huyu ni mwanamuziki. Nyuma ya kamera ni director Boaz. Let's go.
Okay, safari yetu ambayo niseme ni kama namba 2 inatupeleka mpaka kwa kina Louise, Louise Kashindi, mwanadada ambaye kama unavyojua ni kipofu, hawezi kuona. Sasa safari yetu inatufikisha mpaka nyumbani kwao ambako hili ni agizo kutoka kwa Chita 24 anayepatikana pale Marekani, Chicago. Shout out kwake. Jamani, jambo. Mko haya hapa?
Tuko sawa ba.
Mko bien?
Tuko bien.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena.
Naona mko mkutengeneza vitu vya bien hapa.
Tuko tunatengeneza vitu vya bien bien.
Kuko nini?
Kuna kasherehe.
Kuna kasherehe. Jamani leo tuna nikipunga leo. Sebwe lazima tulichafue. Daluize. Mtu wetu huyo hapa. Karibu, njoo huku, njoo huku, njoo huku dada, njoo huku. Njoo huku, njoo huku. Hapa, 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 hapa. Mimi ni nadhani nilikuja hapa. Niko na timu nzima hapa, tuko na Rick Tachi, niko na Neva, wote ni watangazaji wetu.
Ingia hata huko tulikuwa we.
Ndani mwanga utatusumbua kwenye kamera. Tukae hapa hapa tumalize, hatuna haja ya kuona nini.
Yes. Na hiyo ngwangu ndo mtu alikamera nayo.
Kama hivyo hivyo tu haina shida.
Yashi.
Njoo, tayari wanakurekodi hapa. Haina haja ya kwenda. Njoo, tayari unarekodiwa.
Wapiti.
Njoo. Okay, sawa, haina mbaya. Change guys, anaenda kuchange nguo. Ngoja tuone mtoto atakavyotokelezea. Huyu ndo Louise. Kama agizo, kutokana na agizo iliyotuagiza Chita 24, tuko hapa kwa kina Louise na tunahakikisha kufanya kile kitu ambacho kutekeleza kile kitu ambacho umetutuma hapa. Mimi ni Fizo Mtebwa, unaweza kuniita mtu na nusu. Niko na Rick Touch, moja kati ya wawakilishi wako wakubwa, lakini pia niko na mtangazaji wetu mrembo sana. Toa sauti watu wakusikie. Unajulikana nani?
Never.
Okay, tuko na Neva nyuma kamera ni director Boaz. Ngoja tuone kifaa kinatoka ndani hapa. Da Louise.
Never give up.
Okay. Sema umetisha ile kinoma noma sana. Sasa ngoja nikae hapa hapa, ngoja nikae hapa hapa. Mama yuko wapi mama?
Mama ana eko.
Baba?
Hana eko.
Wote hawapo.
Ni mie tu.
Okay, sawa. Kitu ambacho kimetuleta hapa ni kama vile ambavyo nilikwambia kwamba kuna bahasha ya kwako ambayo imetoka kwa Chita 24, anapatikana Marekani. Amesema tukuletee bahasha yako ambayo ndani yake kuna kitu, utafungua wewe mwenyewe, utakwenda kuangalia. Nadhani wewe unajuaga hela, nikikupa hela hapa utaniambia ni ngapi. Ngoja kwanza tufanye hichi kitu hapa. Niko na hela hapa nakupa utusaidie.
Acha tombo hii.
Chukua ile hapa. Hii hapa ni hela, nataka utuambie ni shilingi ngapi.
Hii Mungu wangu.
Jamani angalia hii kitu.
5,000.
Hebu rudia safi.
10,000. Angalia acha kwanza niangalie. Ingekuwa kipimo cha ingine hela.
Hadi wewe na kipimo cha hela nyingine. Sawa, ngoja niangalie. Una hela nyingine hapo? Taafu apime. Akiwa na kipimo cha hela nyingine ndo atajua ni shilingi ngapi. Shika hii hapa hela.
Ngapi?
Yeah.
Hii ni 2,000 ya. Hii ni 10,000 ya.
Hiyo ni 10,000 sawa. Hiyo hapo.
1,000.
Irudie.
Yaani angalie.
Ngoja angalie mpaka aweze. Yaani tuko naye hapa mpaka anaweza yani.
2,000 ya.
Bado umefeli. Hebu rudia tena namba nyingine.
Kwanza niangalie.
Rudia namba nyingine.
Subiria, hii hapa ni 10,000.
Hii hapa 10,000.
Mbona hivi? Angalia 1,000 ya.
Leo da Louise amechemka. Hiyo ni 5,000.
Hii 5,000.
Mbona hivyo ulikuwa uifikiri? Naomba hela yangu.
Hela hii ndio hela yako.
Na hiyo.
Ile ni lazima ku.
Okay, napeleka shika. Okay, sawa. Nadhani tumefanyeje kile kitu ambacho tuliagiza. No, njoo mpe hiyo bahasha ya kwako ni hiyo hapo ambayo tumetumwa tuje tukupe. Labda unaweza ukawa na neno lolote la kumwambia huyu mtu ambaye amefanya hichi kitu.
Leta nimwambie.
Ongea tu hapa anakusikia.
Niongee tu.
Ongea. Geukia kule, geukia kule. Hapo hapo ongea.
Asante sana. Nashukuru sana kwa sababu ni kitu ambacho sikuwa natarajia.
Okay.
Lakini kulingana na uwezo wa Mwenyezi Mungu, unaweza ukawa umesahau kitu na kumbe watu hawajakusahau bado wanakukumbuka.
Ninawashukuru sana na ninakushukuru sana. Usichoke kuwasaidia wengine, hata tofauti yangu unaweza kusaidia wengine. Mungu akubariki, akunyang'anyie kile kile unakosa.
Okay.
Asante sana. Hapa ndio nyumbani. Mimi ndo Louise Yeremia, mwanafunzi wa college.
Okay, right. Nadhani ndio iko hivyo. Sisi tunaondoka zetu da Louise, tunaondoka, tuko kwenye mizunguko mingi. Kuna watu wengine ambao tunaenda kufanya vitu kama hivi, na wewe tunahitaji uendelee kuwa vizuri na Mungu akutie na afya, si ndio?
Asante, mtamsalimu.
Mimi nakupenda bure. Okay guys, tunaondoka zetu kama hivi.
Haya, hakuna shida.
Mama, kuko kitu chenye unaweza kuongeza kuhusiana na hii chebe?
Sisi tumeshukuru si yote.
Mmeshukuru eh?
Kwa msaada wenu.
Okay, asante guys, tunaondoka. Tuko mmoja mwingine. Chita 24, nadhani kitu ndo kama hicho hapo ambacho tumekifanya. Sisi tunaondoka, tunaenda sehemu nyingine. Yes, safari yetu imetufikisha kijiji cha OA ambako tumekuja kumpata dada yetu ambaye anafahamika kwa jina la Botoka. Na kutokana na agizo la mkuu wetu au ndugu yetu, mdogo wetu, kaka yetu ambaye anafahamika kama Chita 24, tumeweza kufika kwa kina Botoka, na Botoka mwenyewe ndio huyo hapo ambaye amekaa chini kama mnavyoweza kumuona. Mzee, na mngekuja kwanza mama, kuya kwanza. Haya ndio mazingira ya nyumbani kwao. Sasa kuna nyumba mpya hii, sijajua nani alijenga, lakini hivyo yani. Biko ai dada?
Uko sawa.
Uko bien? Toa sauti kidogo. Watu unaitwa, watu wanakujua kama nani?
Botoka.
Botoka. Okay, sisi kama tumekuja hapa, tumekuja kwa agizo la, tumeagizwa na ndugu yetu ambaye yuko Marekani, anaitwa Chita 24, amesema tuje tukuone, alafu kuna bahasha iko hapo ambayo tunatakiwa tukupe kwa ajili ya kuna kitu kiko ndani ambacho utaangalia we mwenyewe, lakini amesema tuje tukupe. Sasa rudi kidogo tupate picha ili wakati unampa aonekane huyu dada yetu. Mpe. Okay, una neno gani la kumwambia huyu ambaye ametoa hicho kitu?
Nashukuru sana.
Okay.
Vingine viongezeke.
Angalia kule.
Nashukuru sana. Na vingine viongezeke.
Okay. Sawa mama, nadhani huyu sio mara yangu ya kwanza kufika hapa mzee. Nimefika hapa hivi ni mara ya pili, na ndugu yetu ambaye yeye yuko Marekani anaitwa, ile ni jina letu si vijana, tunaona majina mengi, anaitwa Chita 24. Ndio katutuma tuje hapa tumpe dada yetu bahasha hiyo hapo ambayo ndani yake kuna kitu. Labda una neno gani la kumwambia ndugu yetu?
Sisi tunashukuru.
Okay.
Wenyewe viliotoka hapa viongezeke. Na mimi ndio mama yake.
Unaitwa nani?
Naitwa Rosa.
Rosa. Okay, labda kuna nini kingine ambacho dada yetu huwaga anakihitaji sana na unaonaga kama akipati na akipata kunakuwa na afadhali? Ndio.
Sema nini? Sina neno ya kusema.
Hauna neno la kusema? Mzee, labda unaweza kuongeza kitu hapo.
Naweza kuongeza.
Simama, simama, simama. Unaweza kusema neno lolote kuhusiana na ni kama kuna kitu anapendaga na anatamani ukipata, lakini haya.
Sasa Mimi naitiwa kwanza Emmanuel.
Majina unaitwa nani? Emmanuel.
Emmanuel Mwilikwa.
Okay, kwa hichi una nini cha kumwambia kwanza ndugu yetu?
Sasa ndugu yangu mimi naweza kumwelezea yeye kwanza, nashukuru sana kuhusu mtoto huyu mwenye yuko naye, kwanza kumsaidia sana.
Ndio.
Juu mtoto ana tatizo sana kwanza yenyewe anaweza kuhangaika na anahangaika mno.
Kuhusu wenyewe anaotembea na nini. Hata na mimi baba yake kwanza nashukuru kwa nyinyi wenyewe wanao upendelea mtoto.
Sawa.
Kwa tatizo yake mnamsaidia kidogo. Kwa hivyo Mungu amsaidie tena kwa neema yake yenye ipo naye, na awe na hiyo roho ya kutuma kabisa. Sasa hakuna tatizo yoyote yenye inaweza kuongea kwa mtoto. Mtoto ana tatizo juu, si mnaona venye ipo kwa miguu na nini hivyo hivyo. Mungu tu atamsaidia tu, ni maisha yake.
Sawa. Okay, nadhani ni hivyo mama, hatuna mambo mengine. Kitu ambacho tumeagizwa na Chita tumeweza kukitimiza. Ndugu yetu, kitu ambacho ametuagiza ndio hivi hapa, kama unavyomuona dada yetu alikuwa amesukwa, sasa anafumua nywele. Nadhani tumeshamaliza, tunaweza tukaondoka sasa, tumuache aendelee na mambo yake mengine. Asante.
Haya.
Nani? Nikate kidogo, naomba unaweza kuingia ndani ya futo tupate picha kidogo.
Siko kusukwa kwa ye kutoka ndani tunaweza kummoja na naanza kupumua.
Hmm? Alikuwa anafusi, walikuwa anafumua.
Anafunguliwa.
Anafumua.
Toka mu wewe.
Safari yetu imetuleta moja kwa moja mpaka HD katika target yetu namba 4. Hii ni target namba 4 ambapo tunakutana na sister yetu ambaye yeye atakwenda kujitambulisha jina lake. Hatutakaa. Twende hivi, twende huko. Njoo huko. Tumefika hapa ambako hii ni target yetu namba 4 ambapo tulikuwa tumatarget kwamba tutakuja tumpe kitu chochote kitu kwa ajili ya kuweza kumsaidia na kumwezesha. Nani muite dada yako kwanza. Mwambie Daud aje. Uko bie. Majina unaitwa nani?
Rehema Maulidi.
Rehema, jaribu kuongeza sauti, unaitwa nani?
Rehema Maulidi.
Rehema Maulidi. Sawa, sisi tumetumwa na mtu ambaye anaitwa Chita 24 anatokea Marekani. Amesema tuje hapa tukuletee kitu ambacho tumeweza kuweka kwenye bahasha kwa ajili ya kuweza kukusaidia kununua sabuni na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo wewe utajisikia kununua. Mpe bahasha yake. Okay, una nini cha kumwambia huyu mtu ambaye amekusaidia?
Mimi nashukuru.
Angalia pale.
Mimi nashukuru omo era njo sana omo nizo mna mkaa.
Okay, ununue mkaa.
Mkaa na mchele na sabuni na mafuta mawese.
Okay, kwa namshukuru.
Nashukuru.
Okay, huyu ni hawezi kuongea sana. Dada, njoo uongee kidogo hapa, umuongelee ndugu yetu huyu. Vipi?
Safi mzima.
Mzima kwema?
Kwema kabisa.
Okay, sisi tumetumwa na Chita 24 yuko zake Marekani huko, amesema tuje tuwasaidie, yani kuwapa watu sabuni, kile kitu ambacho amepata au ametaka kuchangia na ndugu zake. Una lipi la kumwambia kutokana na hichi ambacho amefanya?
Mimi cha kwanza nimemshukuru sana tena sana, na Mungu ambariki na amjalie chochote ambacho anakigusa amzidishie, na azidi kuwa na moyo kama huo wa kujali wasiojiweza, mayatima na walemavu.
Okay. Okay.
Naomba shukurani zangu zimfikie kabisa, na tunashukuru sana sisi kama familia.
Okay, nadhani ni hivyo. Si bado tunaendelea, trip yetu ya mwisho inatupeleka Jede ambapo tunaenda kukutana na mtu mwingine wa mwisho kabisa ili tuweze kufunga ili jambo letu. Sister, sisi tunaondoka, tutakuja tuonane tena eh?
Haya, karibuni tena.
Haya, baki salama. Okay, safari yetu inatupeleka Jede ambako tunaenda kukutana na muhanga wetu wa mwisho ambaye Yeye jina lake pia atakwenda kujitambulisha huko huko. Guys, tunaweza kuchomoka zetu mazee. Ndio kwenda boda tu.
Imejaa.
Odi. Jambo jambo. Munalamuka hii hapa. Sisi hatutakaa. Tumempata dada yetu, ulisema anaitwa nani tena? Nani?
Napela.
Ndo tumempata hapa na Napela. Tumekuja kuongea naye. Muite Napela, si hatutakaa. Mambo? Uko bien? Sawa, hapa ndo kwa kina Napela. Napela ulisemaga Napela moto elwa.
Napela moto elwa.
Napela moto elwa. Ya ndo hapa kama unavyoweza kuona timu nzima tumeshafika hapa na kilichotuleta afike kwanza hapa alafu tuongee kama tulivyoagizwa na Chita 24. Mama, sisi tumeagizwa na kijana ambaye yuko Marekani, akisema tuje hapa tuweze kumsaidia dada yetu chochote kitu kwa sababu ya hali yake ilivyo. Ni mtu ambaye hawezi kutafuta, hawezi kufanya nini, kwa sababu kwa hiyo tuweze kumpa chochote kitu kwa ajili ya kumsaidia kama kununua sabuni na nini na nini, ndio kitu ambacho kimetuleta hapa. Kwa hiyo yuko wapi? Hayupo? Njoo. Njoo chukua hela, njoo. Njoo chukua hela. Tumekuja kukupa hela. Lola, docho chaun. Umo ema. Umo wa unda umo uli sawa? Mango tenda ubuchi beni. Nobe chino beni. Okay, sawa, kama unaweza kuona ndo huyu hapa. Sister, mpe hiyo bahasha yake. Enda chocho falanga mmo mule falanga. Enda asante. Okay, kama ulivyoweza kusikia ndo huyu hapa sister yetu anaitwa Napela. Nadhani ndio target yetu ya mwisho ambayo tulikuwa tumeandaa, na kama ulivyoweza kutuagiza Chita tumeweza kukamilisha. Mama, njoo kae hapa, unaweza ukawa na chochote cha kuongea. Usiende, oleke kwanza, tulia. Ule shida. Unambwela bili unwa ita ino itulumba kwa mwana Napela iteta undiyongea kabisa.
Sasa lakini
Ewe yako bochibwa Salva.
Salva. Sawa baba Salva, twakanyamanga twashukuru umsaada wotwilila. Mwakole manga na uzidiba na ukyontemi.
Sawa, ole bingi vitu mango byako bahitaji na taete mango ipitia bila byoshitende Salva anaungwa na mango ana ita inge itu.
Sawa, naona msaada wale au vivyo byanjo bilalela.
Mienda bibi yiwata okiosole msaada nafurahi tu uipata yeo.
Okay, asante amanga. Bibyo ibitushile twatwa mwanzo choma dada wetu ano napila. Wela emu etu yoshte tole na emu etu yoshtende. Mmo mule chobe falanga. Wa onda tu wingi. Okay, sawa. Ma le ato we mwashikale. Mmo mule chake falanga mwana lele wenge kianga. Sasa guys, kama unavyoweza kuona ndio iko hivyo. Mr. Chita, hii nadhani ndio ilikuwa ni target yetu ya mwisho. Mimi na timu nzima, ingia kwenye kamera, wote wako kwenye frame eh? Hii ndio ilikuwa target yetu ya mwisho ambayo tumekuja kijiji cha JD ambako tumekutana na sister yetu kama hivyo unavyomuona, ni sijui anaongeaga kama anatuonea uoga sijui, lakini ndio yuko hivyo. Kile kitu ambacho ulikuwa umekiahidi kwa muda mrefu nadhani kimetimia sasa. Ile ndoto yako ambayo ulikuwa nayo muda mrefu imekwenda kutimia, lakini pia kama kuna mtu mwingine ambaye anakutazama hawezi kuiga hichi kitu ambacho ameweza kufanya ndugu yetu Chita 24 kutokea huko Marekani. Mimi ni Fizo Mtebwa, niko na timu nzima, niko na Rick Touch ambaye ni mwakilishi wa Chita. Una nini cha kuongea mzee?
Ndugu zangu, kwanza mimi niseme asante kwanza kwa ndugu yangu Chita 24, bwana, umemaliza kazi yako ambayo ulikuwa umeweka kama ndoto katika maisha yako. Kwa hiyo jambo jema, pia natamani hata na mimi ningekuwa pande hizo nifanye kitu kama hichi. Kwa hiyo umenipa hamasa. Kwa hiyo niseme tu asante sana ndugu yangu, tuko pamoja sana.
Fresh sana. Niko na most beautiful girl ambaye tulikuwa tumeshirikiana naye kuanzia mwanzo wa safari yetu mpaka hivi. Una nini cha kuongea?
Shukrani kwake, tunashukuru maana si vijana wote ambao wapo wanaishi katika ndoto zao, kuwasaidia walioacha nyuma. Asiachie hapo, aendelee.
Okay.
Mungu ambariki.
Okay, nyuma ya kamera ni director Boaz, mimi naitwa Mtu na Nusu. Hii ni Moz Public TV. Bye.
Moz Public TV, sisi ni sisi.